Mheshimiwa Kamishna, hapa nimekuja kuwasilisha mswada wa bima ya afya kwa wote. Serikali imekuwa na mchakato kwa muda mrefu toka mwaka 2012 mpaka leo ni takriban miaka 11 ikiwa katika utaratibu wa kuandaa sheria ya bima ya afya kwa wote. Nisingependa nifanye wasilisho, naomba niende kwenye highlight ama maeneo mahususi ambayo serikali imeona yanafaa kuyaingiza katika mswada wa bima ya afya kwa wote. Kumekuwa na utaratibu wa matibabu kwa wananchi. Tanzania tuna utaratibu mseto mpaka sasa, kwa maana ya kwamba kuna wananchi wanaolipia fedha wakifika hospitali cash, lakini vile vile kuna wananchi wanaotumia bima za afya, na kwenye wanaotumia bima za afya vile vile kuna taratibu tofauti tofauti ambazo haziko katika hali ya usawa, hivyo kuleta matabaka. Tunajua kabisa kuna mfumo wa bima ya afya katika mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tunajua kuna kampuni za bima zaidi ya 6 ambazo mamlaka inazisimamia ambazo ni kampuni za bima private, lakini tunajua vile vile kulikuwa na CHF, mfuko wa bima ya jamii ambayo ilikuwa ikisimamiwa na halmashauri zetu kupitia ofisi ya waziri, ofisi ya Rais TAMISEMI. Serikali katika kuangalia utaratibu huo ikaona kuna changamoto. Wananchi wengi wamekuwa wakienda hospitali kwa kulipa, wanashindwa kupata huduma ama kwa kukosa fedha au wanapata huduma wakiwa wamechelewa kwa sababu walikosa fedha kipindi cha awali. Kwa takwimu zilizopo ambazo zimesababisha serikali ifanye hivyo, kwa takwimu za mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa mwaka wa fedha, wananchi waliokwenda kulipia cash hospitali waliweza kulipia kiasi cha trilioni 1.71 kwa mwaka huo, na kwa sekta ya bima wananchi waliweza kuhudumiwa kwa shilingi bilioni 600. Sasa bahati mbaya ama nzuri, wananchi ambao wamehudumiwa kwa shilingi bilioni 600 walikuwa wengi kuliko wananchi waliohudumiwa na trilioni 1.7. Serikali ikaona utaratibu mzuri ni kuhudumia wananchi kwa kutumia gharama kidogo, lakini tuhudumie wananchi wengi na wananchi wengi waweze kupata hizo huduma, na ikaamua kuja na hiyo sheria. Sasa katika sheria hii kuna maeneo makubwa ya kuzingatiwa. Eneo la kwanza, kwa sababu sisi ni wadau wa sekta ya bima na kuna wananchi hapa, ni skimu za bima ya afya ambazo kwa sheria hii ni kampuni za bima ya afya. Katika eneo hili skimu za bima ya afya zitakuwa za aina mbili. Kutakuwa na skimu za bima ya afya ya umma na kuna skimu za bima ya afya kutoka sekta binafsi. Skimu ya bima ya afya ya umma kwa sheria hii itabaki kuwa mfuko wa bima ya afya wa taifa ambao ni NHIF, lakini skimu za bima za afya za sekta binafsi zitaendelea kuwa zenyewe, lakini baada ya kupewa usajili na mamlaka ya bima. Sasa zinapewa usajili na mamlaka ya bima kwa sababu sheria inasema huduma zote za bima ya afya nchini zitasimamiwa na kamishna wa bima, zitasimamiwa na mamlaka ya bima nchini. Na kwa kazi hiyo mamlaka itakuwa na wajibu wa kusajili kampuni za bima ambazo ni skimu za bima ya afya zilizo za private na hizo zilizo za serikali, ambayo itakuwa kwa sheria hii ni mfuko mmoja wa NHIF. Lakini vile vile kamishna au mamlaka itakuwa na imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba anafuatilia viwango ambavyo vimetolewa na mwanachama kama vinaendana na huduma anazozipata katika vituo vya kutolea huduma za afya. Jukumu lingine ambalo mamlaka imepewa ni kuhakikisha inatoa mwongozo ama miongozo ya uendeshaji wa sekta ya bima ya afya pindi ambapo sheria hii itakapokuwa imepitishwa. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba skimu zote zilizosajiliwa na mamlaka zinakuwa na ukwasi wa kutosha wa kuendelea kuwahudumia wananchi ambao wameenda kulipa ama kukata bima kwenye maeneo yao.
Kingine ambacho ni muhimu kwenye sheria hii hususan ni kwenye malalamiko kama ambayo kamishna amekuja kuyasikiliza hapa leo, ni kusikiliza malalamiko ya watoa huduma. Kwanza, watoa huduma za bima ya afya ambao watakuwa wamewasajili kwa mujibu wa sheria hii. Pili, watoa huduma za afya, maana vituo vya kutoa huduma za afya, kama na wao watakuwa na malalamiko kwa sheria hii, wameambiwa wakalalamike kwa mamlaka ya bima. Lakini mwisho, ama sio kwa umuhimu, wananchi au mwananchi ambaye atakuwa amekata bima ni lazima atakapokuwa ameona hajahudumiwa vizuri na mmoja kati ya hawa, ana uwezo vile vile ya kwenda kwa kamishna kutoa malalamiko yake. Hiyo ni kwa upande wa usajili. Lakini sheria hii vile vile imeangalia ni watu gani ambao wanaweza kutakiwa kuchangia. Mwanachama anaweza akawa katika kundi la familia, kwa maana kundi la kaya, na wataalamu wa bima wanashajihisha sana wananchi wajiunge kupitia kundi la familia. Kundi la familia ama kundi la kaya, wanachama ama wanufaika wanatakiwa wasizidi 6. Mwanachama mchangiaji, mwenzi wake na watoto wanne ama wategemezi wengine wanne. Wanaweza wakawa ni watoto wawili na wazazi wawili. Sasa wengi huwa wanauliza kwa nini tumeweka wazazi wawili na kadhalika, lakini kiuhalisia watu tunashare wazazi. Mimi hapa nina wazazi wangu wawili au nina wakwe zangu, lakini hao wakwe zangu ni wakwe wa wengine, hao wazazi wangu ni wazazi wa wengine. Kwa hiyo bado kwenye hilo eneo sheria imeona ni sahihi wakiwa ni wazazi wawili ama wategemezi wasiozidi 6. Lakini vile vile kwenye hilo la wategemezi kuna eneo la ndugu wa damu ambao wanaweza wakawa wategemezi, lakini wawe chini ya umri wa miaka 21. Hao watakuwa wanaweza kuingia katika hilo kundi la wategemezi. Eneo lingine la mtu ambaye anaweza kuwa mwanachama au mnufaika ni mwanachama mmoja mmoja ambaye yeye piga ua garagaza umwambie awe kwenye familia, hana bahati ya kuwa kwenye familia, ila yeye amebahatika kuwa mwenyewe. Akibahatika kuwa mwenyewe, maana yake anaweza kuchangia mwenyewe kwa viwango ambavyo vitatungwa, vitawekwa kwenye kanuni na Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa sheria. Sasa ni lini sheria hii inaweza ikaanza kazi? Iwapo itapitishwa mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi Februari, sheria hii inapaswa kuanza kazi Julai mosi mwaka huu, na ikianza itaanza kwa makundi baadhi, sio kwa makundi yote, na kwa wengine ambao wataingia kwa hiari. Sheria inasema Julai mosi itakapoanza, watumishi wote walio katika sekta rasmi binafsi wanapaswa kuwa wanachama wa mfuko ama skimu yoyote ya bima ya afya. Watumishi wote wa serikali watapaswa kuwa katika skimu ya bima ya afya ya serikali ambayo ni NHIF kwa mujibu wa sheria hii. Na watumishi wote katika sekta rasmi binafsi ambayo katika hayo mashirika serikali ina hodhi zaidi ya 30% watapaswa kuwa chini ya NHIF. Kwa hiyo kwa maana ya kuanza itaanza Julai na kwa makundi hayo. Lakini sheria bado iko wazi kwa mtu ambaye anataka kuingia kwa uhiari, ataruhusiwa kuingia kwa uhiari ili aweze kuendelea kupata hizo faida za kuwa na bima ya afya. Ni kwa nini sheria hii imekuja? Imekuja ili kuwalazimisha wananchi wote wawe na bima. Nimesema kuwalazimisha, lakini hakuna mtu atakayechapwa viboko, hakuna mtu atakayepelekwa mahakamani kwa sababu ya sheria hii, na hakuna mtu atakayezuiliwa kupata huduma kadhaa kwa ajili ya sheria kwa muda wa fulani. Ila kuna vitu ambavyo vimefungamanishwa ili upate huduma baadhi ya huduma kama 5. Serikali ilipendekeza huduma 9, lakini baada ya majadiliano ya muda mrefu vitu vingine vikaondolewa, zikabaki huduma 5. Kwa maana ya kwamba ili uweze kupata bima ya chombo chako cha moto, nimeanza nalo kwa sababu sisi tuko kwenye sekta ya bima na walioko humu wengine ni mawakala na mabroka. Ili mwananchi aweze kupata bima ya chombo chake cha moto ni lazima aonyeshe uthibitisho wa kuwa na bima ya afya.
Iwe ni katika ngazi ya familia ama ni katika mtu mmoja mmoja. Ili mtu apate leseni ya biashara ni lazima awe na uthibitisho wa bima ya afya. Lakini vile vile ili mtoto aende chuo kikuu lazima awe na bima ya afya. Watu watauliza kwa nini chuo kikuu? Huu ni utaratibu uliokuwepo siku zote, na hata wengine ambao mnamebahatika kupeleka watoto wenu katika shule za binafsi kuanzia kindergarten mpaka kidato cha sita, watakuambia hatuwezi kumpokea mwanao mpaka uonyeshe bima, ama kama hauna lipia ili tuweze kumkatia bima. Kwa hiyo ufungamanishaji umeanza muda mrefu, sio swala la juzi. Vyuo vikuu, kwa maana wanaoingia vyuo vikuu mpaka sasa mwanafunzi hawezi kusajiliwa bila kuwa na bima. Kwa hiyo ndio maana hata serikali ikaamua swala hilo lifungamanishwe. Na kwa uhalisia hivi vitu ambavyo nimevitaja kwamba vitafungamanishwa havitaanza mara moja kipindi sheria itakapoanza Julai kama itakuwa imepitishwa. Vitaanza mwaka 2026, kwa maana kwamba ndani ya miaka mitatu sisi kama wadau wa bima ambao tutakuwa tunaenda kuwauzia watu bima, tutapaswa kuendelea kuwaelimisha wananchi, kuwapatia manufaa ya kuwa na bima, ili ikifika mwaka 2026 kipindi hivi vitu vinaanza kufungamanishwa, wawe tayari kutekeleza. Kingine ambacho kinafungamanishwa ni visa kwa wageni ambao wanaingia nchini. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yamefungamanishwa ili wananchi waweze kuingia kwa pamoja. Kwa nini serikali imefungamanisha? Tunajua kwa takwimu zilizopo miaka 20 iliyopita toka mwaka 2001 mpaka leo, wananchi waliojiunga katika mifumo yote ya bima tuliyokuwa nayo, CHF, NHIF na SHIB na kampuni za bima ambazo tumezisajili kama mamlaka ya bima, ni asilimia 15 tu ya Watanzania. Hiki ndicho kilichopelekea serikali iweze kufungamanisha. Asilimia 85 ya Watanzania ni wale ambao wanalipa ile trilioni 1.17 na wale ambao serikali inawasamehe wakienda hospitali kwa shilingi bilioni 1.160. Kwa hiyo unaona serikali imeona ni vizuri tuweke mfumo ambao ni sahihi ili kuweza kuwasaidia wananchi kupata huduma za afya. Na watazipataje hizi huduma? Ni huduma zipi ambazo watazipata ikiwa watakuwa wamejiunga na bima za afya? Huduma watakazozipata ni huduma zote ambazo ziko katika kitita cha NHIF kwa sasa. Naweza nikazitaja. Huduma ya kwanza ni kumuona daktari. Huduma za vipimo, vipimo vya maabara, vipimo vya radiolojia kwa maana ya mionzi, watafanyiwa upasuaji wote. Kuna wengine wanauliza upasuaji wa kujifungua vipi, na wenyewe umo kwenye hicho kitita ambacho serikali inapendekeza. Huduma za kinywa na meno, huduma za macho na huduma zingine ambazo ni maalum. Hizi huduma atazipata katika eneo gani? Atazipata Tanzania bara, katika hospitali zote zilizo Tanzania bara. Kwa hiyo akikata bima akiwa kwao kule Bunda, hivi tuko mkoa wa Mwanza, Bunda ni karibu na Mwanza,
Sio sana.
sio sana lakini ni karibu. Au kule ni mkoa wa Mara. Yes, akikata kule Bunda anaweza kwenda kutibiwa Kyela bila bugdha yoyote, na matibabu yake yatakwenda kwa mfumo wa rufaa. Mwananchi hato kwenda katika hospitali za kitaifa, kwa sababu tumesema tuna katika mifumo yetu ya hospitali tuna hospitali ya, tunaanza na zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kanda, hospitali ya rufaa ya taifa na hospitali maalum. Sasa mwananchi atakapokuwa na kitita ambacho nitakieleza baadaye, ana uwezo wa kutibiwa katika hizi hospitali zote kwa kufuata utaratibu wa rufaa, ili watu wengi waweze kutibiwa kwa urahisi. Sasa sheria hii inasema ni nini? Inasema nini? Kitita ambacho kitatolewa na ina vitita aina tatu. Mwanzoni serikali ilipendekeza vitita aina mbili, lakini baada ya majadiliano ya muda mrefu ikaona iongeze kitita kingine. Kitita cha kwanza ambacho kilikuwa ni cha msingi, hiki ni cha huduma za msingi. Tukisema huduma za msingi ni msingi kweli kweli, sio wa mawe, ni wa zege, nondo na kila kitu.
ambao unabeba hizo huduma zote ambazo nimezitaja, ambao mwananchi atapata kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya taifa ama hospitali maalum, specialized hospitals. Lakini vile vile kuna kitita kingine cha ziada. Kuna watu wengine wanapenda kuwa tofauti na wengine. Hiki kitita cha ziada ni kwa mtu atakayependa mwenyewe. Kuna wengine wanapenda kwenda kutoka pua. Kwa hiyo kama anataka ataenda kwa kampuni ya bima, atasema mimi bwana, kile kitita cha msingi mmeshanipa, niongezeni kingine ili niweze kupata huduma ambazo nazitaka. Labda anataka kuchukuliwa na helikopta kutoka Mwanza kupelekwa kwenye hospitali nyingine. Hizo ndizo ambazo hazimo kwenye kitita cha msingi. Lakini kitita cha msingi kina huduma zote muhimu ambazo mwananchi anapaswa kuzipata. Na kwa mujibu wa sheria hii, sheria inaizuia kampuni yoyote kusajiliwa nchini ikiwa haitatoa hiki kitita cha msingi ambacho nimekitaja. Kwa hiyo ili kamishna aisajili hiyo kampuni kama ya kutoa bima ya afya, ni lazima ajiridhishe kwanza anatoa hiki kitita cha msingi. Pili, hiyo kampuni anayoisajili ina uwezo wa kumhudumia mwananchi katika hospitali yeyote iliyosajiliwa Tanzania na ambayo inatambulika na Wizara ya Afya. Kitita ambacho kimeongezeka ni kitita cha jamii. Hiki kitita cha jamii kitahusisha familia, lakini kitaishia ngazi ya hospitali ya wilaya. Ndio mapendekezo mpaka sasa. Kwa hiyo wananchi ambaye hatamudu kitita cha msingi kwa gharama zake na hatopenda kwenda katika hospitali hizo nilizozitaja, labda hospitali ya rufaa ya kanda, hospitali ya mkoa, anaweza akaamua tu mimi bana nitakuwa natibiwa kuishia hospitali ya wilaya, na serikali imependekeza hivyo, na gharama zake zitawekwa kwenye kanuni pamoja na hizo gharama za vitita viwili ambavyo nimevitaja. Kuna watu wanauliza inakuwaje watu wasio na uwezo? Serikali pia imeliona hilo, na kupitia sheria hii kuna kifungu mahususi kwa ajili ya wananchi ambao hawana uwezo na ambao wanaweza wasimudu huduma za afya. Kwa hiyo serikali itaweka fungu maalum kwa ajili ya hao watu kwa utaratibu maalum, na watatambuliwa kwa utambuzi maalum na waweze kupewa huduma za afya. Sasa hadi kufikia hapo, sheria hii ina mengi, lakini nadhani nimejitahidi kuyafupisha. Kamishna, nashukuru sana.